Wazee wastaafu 271 wa shirika la reli ya pamoja Tanzania na Zambia TAZARA wameiomba serikali kuwalipa malipo yao ambayo yamecheleweshwa kwa miaka 20 sasa baada ya kustaafishwa na shirika hilo mnamo mwaka 1999. Mwanahabari wetu Juliet Robert anayo taarifa zaidi.
Wazee hao wastaafu ambao wamekuwa wakikutana katika ofisi za TAZARA kila siku kwa ajili ya kufuatilia malipo yao, wamesema tangu kustaafu wamekuwa wakizungushwa kulipwa licha ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi wa kulipwa tangu mwaka 2014 na Tume ya Upatanishi kuridhia.
Yale ya miaka miwili hatujalipwa tangu hukumu hiyo ipite ya tarehe 28 mwezi wa 4 2014. Tukasema tulipwe sasa kama wanavyodai wao, hawakutulipa mpaka leo. Tulipokwenda mwisho wakasema kwamba kesi hiyo ilifanyiwa makosa huko nyuma, haikupita pale Mnazi Mmoja, pana mahakama moja inaitwa CMA, mahakama ya uamuzi pale.
Kwa sababu toka wenzetu wamekufa mpaka leo tunaishi, tumeachiwa watoto, hatuna cha kuwapa watoto. Kwa hiyo tunaomba kama serikali itusaidie.
Baadhi ya wastaafu wanaodai malipo hayo wameshafariki na hivyo jukumu la kufuatilia kubakia kwa wenza na watoto wao, kama kijana Selemani Mkapi ambaye kutokana na umri wake wastaafu hao wamemteua kuwasaidia kufuatilia malipo hayo.
Wizara ya Uchukuzi anatuambia yeye kwamba kishamaliza kila kitu, anachosubiria yeye ni taarifa ya fedha kutoka kwa bwana fedha ili tuweze kupata pesa yetu. Sasa tunaomba, kwa sababu hiki ni chombo cha habari, watu wengi wanaona, viongozi wakubwa wanaona, Mheshimiwa Rais anaona pia. Hawa wazee wamechoka.
ITV iliutafuta uongozi wa shirika la reli Tanzania na Zambia TAZARA kupata ufafanuzi juu ya madai ya wastaafu wa shirika hilo ambao umesema umeanza kuwalipa wastaafu hao waliostaafishwa kinyume na sheria ya NSSF na tayari zaidi ya wastaafu 12 kati ya 271 wameshalipwa zaidi ya milioni 150 kati ya bilioni 1.42 zinazodaiwa kama hukumu ya Mahakama Kuu ilivyoamuru.
Mpaka leo huwa tunalipa kila anayekuja ana madai yake, analipwa kulingana na madai yake yalivyokuwa yamekuwa yameonyeshwa katika madai yake katika hiyo kesi. Kwa hiyo kimsingi hiyo kesi bado iko hivyo.
Kutoka Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.